Ili kuyazuia maisha yako yasisonge mbele. Anacholenga katika maisha yako ni akili. Nikasema jana, akili yako ndiyo uwanja wa vita. Ukishinda kwenye akili, hakuna atakaye kuzuia mwilini. Sema amina iliyo hai. Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imefichwa, imestirika kwao waliopotea. Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha. Amepofusha. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna upofu ambao sio upofu wa macho ya nje. Sasa anachofanya shetani, anapofusha fikra zao wasioamini. So shetani akitaka kupancha, akitaka kuondoa hewa, akitaka kuharibu imani yako, kwanza anataka lango la imani ambayo ni fikra yako. Anasema isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Na nikasema anajenga ngome kwenye ufahamu wako. Niwaambie watu wa Mungu ya kwamba tunaishi kwenye ukanda ambao ukitembea huku barabarani, ukipita watu 10 wanafuata mijifunga hirizi. Yaani watu wanaishi kwa uchawi. Maduka mengi, asilimia kubwa, zaidi ya 70% ya maduka mengi ambayo yanauza, yanafanya nini, yote yale yamesimama kwa madhabahu ya uchawi na uganga. Kuna kitu ndani wanatumia. Ni maduka machache mnaingia kununua vitu ambayo yako salama. So tunaishi kwenye himaya ya adui. Hawezi kuishi kawaida kaenda popote. Na usikiliza kwa makini. Anachofanya adui kuyazuia maisha yako ni kukamata ufahamu wako. Anaukamataje? Kuna kitu anakiingiza ndani, unakiona sivyo unavyohitajika kuona. Maana huyu asiamini aamini wakati inawezekana, yeye anaona haiwezekani kwa sababu haamini. Lakini kila ambacho anaona hakiwezekani kinawezekana kama macho yake yangeona. Ina maana jioni ya leo kuna mambo katika maisha yako ambayo yanawezekana, lakini kinachozuia yasiwezekane ni kwamba kuna changamoto kwenye macho. Adui ameataka kuona kwako. Na usikiliza, hakuna mahali ambapo fikra zinapigwa vita kama maeneo ambayo uchawi unatawala. Hebu nikusomea mistari miwili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 8. Matendo ya Mitume 13 kuanzia ule mstari wa 8. Maandiko yanamzungumzia mtu anaitwa Elmas. Na kipindi hiki mitume wanahubiri injili. Wanahubiri injili kila mahali. Then wakafika kwenye mji huu wakiwa katika kuhubiri injili, anasema lakini Elmas yule mchawi, maana ndiyo tafsiria jina lake, akashindana nao, akataka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. So unaona watu hawaji kanisani, unaona watu hawaamini kile ambacho Mungu amesema. Sio kwamba ni mapenzi yao. Kuna uchawi unafanyika ili kumtia moyo kuiacha imani. Na unapozungumzia moyo, ninazungumzia ufahamu. Anakosa hamu ya vitu vya Mungu. Unasikia tumechoka, unasikia tumekata tamaa, hamna nguvu ya kujaribu tena. Ulikuwa na moto, ghafla moto umeshuka. Anasema Elmas akataka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Kumtia ina maana kuna aina ya mawazo ambayo Elmas aliingiza ndani ya huyu liwali ili aone yale mawazo kuwa ya muhimu zaidi kuliko kile ambacho walikuwa wanahubiri, ili aiache imani. So kuna mawazo ambayo shetani anajaribu kuyaweka ndani yako kukufanya ukate tamaa, usiendelee, usiamini, ili usipone. Na anakotumia ni wapi? Anatumia ufahamu wako. Nisikilize, wewe ni zaidi ya unavyojiona. Nisikilize, wewe unaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale unayofikiria unaweza kufanya. Ninaomba kitu kifanyike katika maisha yako, ufahamu wako ufunguke, akili yako ifunguke, utoke kuwa chini ya utawala wa mkuu wa anga anayetawala maeneo haya. I prophesy mawazo ya kila unayenitazama uliye mahali hapa, funguka kwa jina la Yesu Kristo.